Tumekaa hapa miaka 25 na familia yetu. Baba yetu alikuwa amekaa hapa na sasa hivi babangu amefariki na mimi ndo msimamizi wa mirathi. Sasa wakati tunafanya mambo ya hapa, kuna mama amekuja anadai yeye ndo mwenye nyumba hii hapa sasa hivi, lakini sisi tumekaa miaka 25 hapa hatujawahi kumuona hapa kwenye hii nyumba. Ndio, kwa hiyo wamekuja leo wametutoa ndani, wamekuja wameleta watu kama 10 hivi. Wanadai hii ni nyumba yao. Ndio walichokuja kufanya hapa. Hii nyumba mimi ninavyojua, sisi tumekuta mkataba wa mauziano. Babangu ameuziana na mwenye nyumba wa hapa anaitwa Ayok Cho. Ya, mimi huyo mtu sijawahi kumuona, nilikuwa mdogo, lakini sisi tumeishi miaka 25 hapa. Ndio. Na mimi nimekuta mkataba wa mauziano, mimi kama msimamizi wa mirathi ndo nikaendelea kuprocess hapa. Sasa huyu anayekuja hapa anasema yeye ni wa hapa, mimi sijawahi kumuona tangia nimekaa hapa miaka 25. Hadi hapa hili ndio tumefile mirathi, mirathi yake iko mahakamani, na walivyokuja hapa mara ya kwanza kuhusu hii kesi, sisi tulienda tukafile hii kesi mahakamani. Kwa hiyo hapa ilipo hii kesi ndio iko kwenye process ya kupelekwa mahakamani. Imeshapelekwa, dhani yuko kwenye process ya mwisho. Mamlaka na watu wa serikali watusaidie, maana wamekuja watu kama 15 wanaume wametutoa ndani, niko na mtoto bila vibali vyovyote, hawajanionyesha kitu chochote, chochote nilichoomba hawajanionyesha. Wamekuja tu wakatoa vitu nje na kunitoa nje na mtoto. Kwa sasa niko hapa kwanza, wakili wangu yupo anaongea nao na kufuatilia mambo yote ya kisheria, kuwauliza ni wamepataje vibali vya kuja hapa sasa hivi. Sheria iwe inafuatiliwa. Watu wawe wanafuata, angalia, tusaidie, watu wawe wanafuata sheria. Manake sasa huu ni ujambazi. Manake niko na mtoto ndani, watu wanakuja wananitoa nje bila vitu husika wanavyohitaji kuonesha. Ndio. Wameniharibia vitu, kulikuwa na hela ndani, wamechukua hela. Vitu ndio hivyo kama unavyoviona, wameharibu vitu vingi sana. Vitu vya mtoto wametupa. Yeah.
Kinachoendelea hapa ni kumtoa huyo dada kama mnavyomuona, dada Mary, ambaye hapo nyuma alisema maeneo haya yote ya baba yake aliuziwa shilingi milioni 90, lakini zile nyaraka tulizozifuatilia zilikuwa ni fake. Wamefoji nyaraka kujimilikisha maeneo, na mimi kama mwenyekiti siwezi kulikubali hilo. Kwa hiyo tumefuata taratibu, tumewaita kwenye vikao, tumehakiki zile nyaraka. Nyaraka ni fake. Ni fake, ni fake, ni fake, ni fake totally. Kwa hiyo vitu kama hivyo siwezi kuvivumilia kwenye mtaa wangu. Cha kwanza, kwa nini nasema fake haya makaratasi yao ambao walitengeneza? Mwenye eneo hili anafahamika kwa jina la Tony Ayoko, lakini dokumenti yao inasema aliyewauzia anaitwa Halima Selemani. Lakini huyo mtu Halima Selemani mpaka leo tumewaeleza wamlete, hawajui anampata wapi. Halima Selemani ameuza milioni 90 maeneo hayo yote mawili, lakini hana NIDA, hana picha na hawajui wao watampata wapi. Kwa maelezo ya kina Mary ambao ndio walikuwa wakiishi hapa, wanasema maeneo haya wao walikuta hiyo nyaraka ya baba yao, lakini pia yule aliyekuwa shahidi wa haya maeneo ni almaarufu huyo Msudani ambao wanamuita Mzee Ayoko, lakini kwenye ile ushahidi wamemwandika Ayoko Acholi, lakini mwenye eneo hili anaitwa Tony Ayoko Choli. Kwa hiyo niliyozungumza naye na akasema maeneo haya hajauza. Cha kwanza tuliwaeleza wakati umeanza huu mgogoro walete nyaraka huyu Mary, na akatuletea nyaraka zinazosema kuwa Halima ndo mmiliki wa hili eneo na ameuza. Shahidi wake akiwa ni Tony Ayoko ambaye anasema mume wake. Lakini ukiangalia zile nyaraka, Tony Ayoko Choli sio mkewe Halima. Mke wake anaitwa Dr. Eva Maria Semakafu. Kwa moja kwa moja tuiona ile ni feki. Lakini namba mbili, tulizungumza na Tony mwenyewe Ayoko, yuko Canada, na alisema maeneo haya sisi hatujauza. Na wao walishindwa kututhibitishia huyo Ayoko Choli. Tuliwaeleza walete, wakatuletea namba feki ambao huyo mtu hakuwa anapatikana.
Tony Ayoko Mchori yuko Canada na tumeongea naye kwa WhatsApp, na kikao cha mwisho tuliwaeleza kila mtu aje na huyo Tony Ayoko ambaye tunamfahamu ndio mwenye maeneo haya, lakini upande wa kina Meli walishindwa kuthibitisha hilo. Tulikosa ushirikiano kama serikali ya mtaa kwa mdaiwa ambaye ndo alikuwa anaishi humu ndani, ndio huyo vitu vyake vimetolewa leo, lakini tumefanya vikao vingi kwa Mheshimiwa DC Saad Mtambule na wameshindwa kupeleka hivyo evidence ya kuonyesha maeneo kwa baba yao aliuziwa. Cha kwanza ni kumleta huyo Halima Selemani ambaye hawana nyaraka hata moja ya kumpata. Lakini cha pili, huyo shahidi ambaye wamemtumia kama shahidi wa mauziano haya ambaye anasemekana ni mke wa ndo amemuoa huyo Halima. Sasa Halima tumeona kwamba hana mahusiano na huyo Tony Hayoko. Halima mke wake na anaitwa Evelyn Makafu. Kwa hiyo pia tulipowaeleza kuwa kama uliuziwa, je, yule aliyekuuzia alikupa nyaraka gani za kuonyesha lile ni eneo lake? Wameshindwa kuthibitisha pia. Hakuna kosa lililofanyika kwa sababu kwanza mimi mwenyewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa nilimletea barua ya kuondoka na akakataa na akagoma, hata kutoa ushirikiano na serikali ya mtaa. Kwa hiyo ilipofika kwa DC tukafuata utaratibu, akatupa utaratibu, ndio huo unaona unaendelea kufanyika.